Yeah, ni mara ya kwanza baada ya mimi kuondoka kwa miaka 7.
Umeondoka ukiwa na miaka mingapi?
Ni miaka 7.
Na sasa una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Miaka 25.
Yeah.
Sio ulipasahau sana nyumbani.
Yes. Ah, mnarudi nyumbani, mnakuja kuwa closer to my people, kuwa karibu zaidi na watu wangu. Na kama Ijumaa hii nane Paparazzi Slipway Masaki, kuna meet and greet nini, nitakuwa na chill na watu wangu nini. So anybody that feels like coming, welcome, so we can have fun together.
Nataka kufahamu umepataje nafasi ya kuingia Amari Music ya Partoranking?
Oh, nilikuwa bado nilivyokuwa nasoma Amsterdam, nilikuwa through Instagram, nilikuwa mimi mwenyewe tayari nilikuwa fan mkubwa wa Partoranking. So mshikaji wake anaitwa Dami, big shout out to Dami. Yeye ndo aliniconnect na Partoranking, alimpigia nyimbo zangu na Partoranking ndo alizipenda, akasema anataka kunisign. Kwa hiyo ikabidi nimalize shule nini, nilivyomaliza shule ndo tukaanza kazi.
Tanzania ndo nyumbani. Ulikuwa unakaa Amsterdam, Holland. Na Amari Music iko Nigeria.
Yeah.
Naomba kufahamu marketing target yako ya muziki wako sasa hivi itakuwa wapi?
Target yangu kwanza kwa sasa hivi ni nyumbani, lazima niwaburudishe watu wangu kwanza. Kwa lazima watu wa nyumbani wanifeel yani 100% kabla sijaanza kuangalia kwingine, lakini since label yenyewe iko tayari Nigeria, kwa hiyo watu wa Nigeria pia wanapush huko kwa Nigeria na West Africa.
Tuje kwa upande wa lugha, labda kwa miaka kuondoka kwa miaka 7, ukiwa na miaka 7 na kurudi na miaka 25 ni miaka 18 haupo nchini, lakini unaongea Kiswahili kizuri sana. Yaani kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kujua lugha yako?
Kama unavyosema ni lugha yangu, kwa hiyo ni kupenda tu culture yako na ni kupenda tu culture yako na kupenda lugha yako. Na mimi sijawahi kuacha kuongea Kiswahili na watu wangu wote ambao wanaongea Kiswahili, hata tukiwa Amsterdam au sehemu zote zingine, kama kuna watu ambao wanaongea Kiswahili na wanaongea lugha zingine pia, I prefer to speak Swahili na kuliko lugha zingine. Kwa labda ndio maana mpaka leo wanaweza kuongea Kiswahili. Nakipenda tu Kiswahili.
Kwa hiyo umekuja Tanzania unaweka makazi permanent au umekuja afu utaondoka tena?
Ah, mnakuja permanent. Of course nitakuwa naondoka, nitakuwa naenda Nigeria, nitakuwa naenda Amsterdam au nchi zingine. Lakini hapa ndo nyumbani, ndo mnafika. Mimi nalelewa na bibi. Bibi mzaa baba ndo kanilea. Na bibi anaishi yeye yuko Amsterdam, lakini ndugu zangu wengi, familia yangu, yani big part of my family wote wako hapa. Ni wachache tu ambao tuko huko. Lakini so narudi hapa nyumbani, kwa hiyo definitely nitakuwa na watu wangu. Nimeshasema kuhusu Paparazzi Slipway Masaki Ijumaa hii tarehe 11 kuanzia saa 3. Everybody is welcome. So zaidi ya hapo nataka tu tuendelee kusupport muziki yangu. Ni Wewe, Dunia, Namna Gani ndio nyimbo tatu ambazo sasa hivi ziko mtaani za Walid. So naomba tu watu wangu wanisupport kazi zangu, waendelee kuonyesha upendo na mi na upendo sana tu yani. Kwa hiyo I have a lot of love for those who have love for me.
Asante sana.
Asante.